Kwamba Maboys na Nasa ambaye Isale na Blood Key vitajieleza pale kwenye stage. Yaani kuna mipangilio ambayo tumejiwekea na ni mifumo ya kazi, kwa sababu wote sisi tukiachana na mziki ni waajiliwa. Yeah.
Blood, una ngoma ambayo inaishi hadi leo, vinapanda bei. Watu wanakuwa wanajiuliza sana, huyu jamaa alikuwa anawaza nini kipindi kile? Ilikuwa vision yako ni ipi kwenye hii kitu?
Mimi naomba hilo nilijibu kwa ufupi tu. Njaa ni mwalimu.
Jani walimu.
Njaa ni mwalimu.
Oh yeah.
Yaani nimekujibu kwa ufupi tu, njaa ni mwalimu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo vinapigiwa sana kelele ni sound ambayo ipo kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Alafu wengi hapa namba zimeenda kwenye muziki. Tumefanya muziki muda mrefu sana. Hii sound ambayo imeingilia hapa kati, kuna athari yoyote mnadhani Bongo Flava itapata?
Yani haina athari yoyote ya Bongo Flava, ila watu wanajaribu kutengeneza picha kama kuna athari, lakini hakuna athari kwa sababu mziki wetu wa Bongo Flava upo na ndio maana umeitwa Bongo Flava. Huo mziki mwingine unakuwa ni wa kupita njia tu, unakuja unapita, kwa sababu ishapita miziki mingi. Ishakuja Sima Kwaito akapita, amekuja Sima nini takataka zikaja zikapita, lakini still Bongo Flava bado ipo. Yeah.
Nataka nipige na title.
Yo.
Mzee wa Kinondoni.
Bwana, inakuwaje?
Inakuwaje?
Kama kawa.
Mbali sana tumetoka kuunga mkono ndugu zetu bana. Niambie, nini unafurahi kuona hivi watu wanarudisha heshima nyumbani?
Nafurahi sana kwa sababu Isaya ndugu yangu, Blood ndugu yangu, hapa ndugu yangu, tumetoka mbali sana. Kwa hiyo niliposikia ile hapa jambo akasema bwana amenialika, niko na sababu sina issue, nikasema ngoja ni kwa ndugu zangu, si unajua tena. Lazima tuungane mkono kwa kila jambo ya. Yeah.
Sugu kila siku wanajaribu kurudisha mziki kwenye njia. Tumeona juzi hapa Das Baba pamoja na Feruzi wamepewa tuzo ya heshima Bongo Flava. Kwako kiu yako ni ipi? Unatamani msanii gani pia naye afikiwe na hii tuzo ya Sugu?
Wasanii wengi tu wakali wapo. Yaani msanii yoyote, mimi nawakubali wasanii wote wakali wa Bongo Flava. Yote atakayetokea atakuwa fresh sana. Yeah.
Unadhani ni wakati sahihi kwa Mr. Blue kupata tuzo ambaye kila siku anaizungumzia, labda kwa Sugu ndo inaweza ikawa nikifuta machozi?
Wakiona ni wakati wampe, kwa sababu Baisa ni msanii mzuri, msanii mkubwa, anashafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hawajampa tuzo. Kwa hiyo kama wataona ni muda wake wa kumpa tuzo, mimi nasema wampe kwa sababu ni mtu kashafanya vitu vingi sana. Yeah.
Title, natamani kwako kufahamu utaratibu wako wa mziki sasa hivi kidogo umekuwa kama mashabiki wanalalamika. Kuna mawe ulikuwa unatoa back to back, lakini this time kama mziki tunauangalia hivi, nini ambacho tunakisoma kwenye game?
Na project zinakuja, alafu pia na project na Jigalo na albamu inatoka December. Kwa hiyo watu wakae mkao kula, ngoma zipo, video zipo. Kwa hiyo najaribu kuset mipango kwa sababu sasa hivi pia nimeingia kwenye industry ya movie. Kwa hiyo sometimes movie na kwa zinanibana pia. Kwa hiyo najaribu kutengeneza muda, ndio maana pia December tutaachia albamu ya pamoja na Jay-Z Jigalo. Yeah.
Babu yeah.
Umezungumzia swala la movie. Hivi juzi tu mama kawapeleka watu Korea kwa ajili ya kwenda kujifunza mawili matatu. Nifahamu kwako, baada ya watu kutoka Korea kuna lawama zikaja. Wasanii na watu waliopelekwa hawakuwa sahihi, ila kuna watu walitakiwa wapelekwe pale kwa sababu ya wakati waliokuwepo ni wakati sahihi, wanaonekana sana. Yapi maoni yako kwenye hili, na natamani kwako niweze kusikia kauli yako, ulifurahi na kipi ambacho natamani kutuambia?
Bwana, unajua kwenye riski hapakose fitna. Kwa hiyo sanaa ina watu wengi. Mimi wameenda wale nimeona ni sawa. Kwa hiyo ndio riski yao, mtu asilalamike hapa. Cha muhimu tuangalie tu game yetu ya sanaa ya muziki yote ifike mbali. Kwa hiyo unaweza ni kwa hiyo kila kitu kina wakati.
Yeah, na kila kitu kina wakati.
Kwa hiyo wale walioenda ni riziki yao na bahati yao. Kwa hiyo tutaenda sehemu nyingi, watu wasikate tamaa, tufanye kazi tu. Yeah.
Kupe mfano, kaka yangu Daz Mwalimu juzi alifanya show, ilikuwa show kubwa sana. Daz Mwalimu kaka yangu alifanya show Daz Nundaz kubwa sana. Mimi nilishiriki kubwa sana. Kwa hiyo Bongo Flava, yani wadogo zetu hawajatuharibia, wanaosukuma muziki tulipoachia na sisi tutaendelea kusukuma. Tunashirikiana nao.
Das Baba, mimi nimependa sana performance yako juzi. Nimependa sana performance yako pamoja na Feruzi. Nikajiuliza hivi kuna time itafika tutaona ile chemistry inarudi tena?
Ya, kama mlivyoona siku ile ilikuwa chemistry tosha na bado kuna chemistry zinaendelea. Yeah.
Siku ya leo unaizungumzia vipi kwa ndugu zako wamerudisha heshima nyumbani? Una nini cha kuambia?
Kikubwa watu waunge mkono, tudumishe upendo zaidi. Yeah, hii ni ishara kwamba upendo na mziki umeweza kufika hapa kwa ajili ya upendo. Bila upendo hamna kitu. Kwa hiyo peace and love. Yeah man.
Sawa, Aba Ngoma yupo hapa. Unafanya vizuri sana kwenye muziki.
Na naona kazi zako ukiwa na Isale, mawe yanaenda kweli kweli. Kwa nini kwenye hii project hatujakuona, labda jibu tutapata kwako?
Yeah, of course. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama alivyosema Isare, mimi na Brad ni mapacha. Mapacha wawili ambao wanamshika mkono brother, alafu tunaondoka naye. Kikubwa ni kwamba hivi project ziko nyingi sana. Kuna project zimetoka hapa, ila zipo ambazo hazijatoka. Tuko wote hapa. Kali sana brother.
Huu mwaka tunamalizana nao vipi?
Kibabe. Yaani shote ingilia kibabe.
Bladi, nini tutegemee hapa leo siku ya leo?
Leo tegemeeni mambo makubwa kwa sababu show yenyewe kwanza imebarikiwa. Umeona kama familia kama hivi zimekutana, kwa hiyo na maana familia zikikutana mambo makubwa ni lazima. Pia kuna mwanetu hapa anaweza akakuelezea show leo itakuwaje. Yeah.
Bwana, kijiti cha kwako hichi, issue ya leo tunaimaliza vipi?
Naam, yani kama unavyojua Beka Title yupo, Blood Key yupo, kuna mwanetu mmoja anaitwa Jigalo kama alivyotajwa na Beka Title. Vitu vingi. Of course mimi nilivyosikia kwamba leo Blood Key yupo, kwa sababu Blood Key ni familia yangu of course, umeelewa? And tunacho expect hapa ni vitu vikubwa sana. Nimeona uitikio wa watu ni mkubwa sana. Kwa hiyo watu wategemea ni uanzaji wake ndio umalizaji wake jinsi utakavyokuwa. Ala, yeah.
Tegemea creativity ya kutosha kwenye hii kitu leo.
Yaani kuna vitu vikubwa, unajua nini? Kuna mtu sijamuona zaidi ya miaka 10 kani surprise. Nasri Tajiri. Mzee wa watoto wazuri. Yaani leo bana kuna watu wakali.
Bwana, sasa sisi tuna kibarua na Nasri, tuwaruhusu muondoke, si tumalizane naye huyu jamaa. Tuna shida naye huyu. Mzee wa nini? Inakuwaje?
Eh bana, poa mzee.
Yeah.
Fresh.
Nasri umefanya vizuri sana. Lakini baadaye Nasri tukaona kama barafu limeyuka kwenye maji. Shida ni nini?
Kwa upande wangu kidogo nilikuwa sipo kabisa hapa. Ya, nilikuwa sipo kabisa. Mara nimefanya mziki, baadaye nikaondoka nikawa naishi South Africa hapo, nimerudi I think kama mpaka sasa hivi na kama 2 weeks hapa. Yeah. Kwa hata leo yenyewe jamani nimemsurprise mwenyewe hajaamini kama
Umekaa kwenye game kipindi ambacho Bongo Flava ina heshima kweli kweli, yani tofauti na sasa hivi watu wanagombania gombania mi sound sound. Umeisoma game, umekaa benchi muda mrefu. Unaona nini kwenye game?
bwana sasa hivi noma mzee. Yaani sasa hivi watu wanafanya kazi kweli na mziki ni mkubwa sana sasa hivi na una impact kubwa. Kwa hiyo kwa upande wangu naona mziki sasa hivi umeenda far, very far, very far sana. Yeah.
Tegemea nini kwa Nasri?
Kwa upande wangu mimi nafikiri nimwachie baba yao hapa. Huyu bwana atakuja kumaliza.
No, kuna vitu vinakuja inshallah, tuachie mashabiki wasubirie kitu kazi kutoka kwa Nasir, that's it.
Mimi nikuulize wewe kwa sababu najua itakuwa ni kwa upande wako. Hivi producer kujiita yeye ndo mfalme wa muziki au ndo mtu pekee ambaye anatengeneza hit kushinda mtu mwingine ni sawa?
Ipo hivyo. Ipo hivyo, ni kweli ya. Cause kazi kwanza inaanza huku magetoni. Kazi wanakuja kupikiwa watu wengine tena waje kusikiza. Kwa kazi lazima ianze huku ili ije pengine. Kweli ambao mtu anaanza kutoa hit ni producer.
Estukizi ni miongoni mwa maproducer ambao wanaamini wao ni noma zaidi. Hivi hit anatengeneza msanii au producer?
Nini?
Hit anatengeneza msanii au producer?
Hit anatengeneza producer, sio msanii. Kwa sababu unakuja na mistari yako tu, mimi ndo nafanya kila kitu. Ukweli upo hivyo. Producer anatengeneza hit, sio msanii.
Namnukuu Songa. Songa alisema tukitoa zile verses za Diamond au msanii yoyote akifanya kwa Estukizi, tukiacha beat, Estukizi hafanyi chochote. Wewe unaniambia hit anatengeneza producer. Kwa nini producer na Songa hajaona hilo?
Sina jibu hapo.
Au Songa katuzingua?
Sina jibu. Sina jibu kwa hilo.
Sawa, tuambie, Nasri kasema wewe ndo unatuhakikishia Nasri sasa comeback yake inakuwa ni noma. Tutegemee nini muziki wake unakuwa vipi, EP, album ama nini?
Watu wengi, sio yeye, watu wengi. Watu wengi, even Rich nimemrudisha. Mavoko nimemrudisha na Hamisi. Yeah, ipo hivyo, sio Nasi. Narudisha sasa hivi wengi. Yeah.
Unadhani kwa nini Mavoko alivyotoka tu Wasafi taratibu zikawa kama mbovu kwenye mziki wake hivi?
Maswala ya project ya mimi na Mavoko na kuhusu management usiniulize. Tuongee vitu vingine.
Sawa ndugu yangu. Mi kwako ni tamani kufahamu sasa. Hivi ni kwa nini kwenye industry tunakosa mabinti wengi kama wanaume? Wanaume wapo wengi sana na wanafanya vizuri, lakini mabinti imekuwa ni kiduchu. Wewe unadhani shida ni nini?
Huko sabizuni kweli.
Swali gumu.
Tumalize hapo.
Ni swali gumu lakini nahisi naiongelea kiwango mimi upande wangu kwa jinsi mimi muonekano wangu unavyoona. Naiongelea kama imekuwa kama wanawake sana wanajitoa sana kimwili kuliko kufanya kazi wala kusaidiwa msaada kama wanaume. Kwa wanapata tabu sana, ndio malengo bila kuchezewa kwanza. Ya, ipo
Hii inakuja kwa sababu wanatamani kuwa fame, hawana vipaji ama ni nini?
nini?
Hii inakuja kwa sababu wanaipenda fame lakini hawana vipaji ama ni nini?
Kipaji anakuwa nacho lakini anashindwa kupata njia ya kutoka. Kwa hiyo anakuta mtu yuko radhi yeye kwamba atoe kitu ili naye apate kitu. Siku zote hata mheshimiwa Jakaya alishongeaga kwamba uwezi ukala bila kwa hiyo kama unataka kitu kwanza uanze kuliwa na wewe vivyo uwezi kula cha mwenzako.
Oh yeah.
Ya, ipo hivyo.
Nasri bwana, big time.